Kwanza yale matokeo yalikuathiri kiasi gani?
Matokeo yaliumiza kwa matokeo ya juzi kwa sababu tumepoteza mchezo kwenye mechi muhimu sana ambayo tutakuwa tukishinda pale tunaingia hatua ya makundi, lakini huo ndo mchezo. Siku zote asikubali kushindwa si mshindani. Tumeshindwa na tunajipanga na shirikisho ambapo tunaweza tayari tumeshajua wapinzani wetu, tunaweza tukacheza tukapata matokeo tukaenda tena kwenye mashindano yetu ya klabu bingwa.
Haya, tuje kwenye ligi yetu ya ndani leo tumeona mmeibuka kwa ushindi wa goli moja, lakini wanavyosema wapinzani kwamba mmelitafuta kwa kasi sana. Hii unalipi?
Mpambanaji lazima atafute. Mpambanaji lazima atafute. Tunamshukuru Mungu kwa ushindi ambao tumeupata. Hongera kwa wachezaji wetu, wamejituma, tumeona walikuwa wanapambana kuhakikisha watu wanapata furaha. Huu ushindi ambao tumeupata sisi tumeupokea kwa dhati kabisa na tunaamini tutapata ushindi zaidi ya hapa. Labda niwaambie watu kitu kimoja. Sisi tutapoteza mechi, hatupotezi ubingwa. Yaani sisi wana Msimbazi tutapoteza mechi, ubingwa wasahau. Yaani ubingwa tunajua vitu kibao ambavyo wanavifanya kwa ajili ya Simba. Unajua ukiwa mkubwa lazima upigwe vita sana. Tunapigwa vita mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Lakini still sisi wana Msimbazi tuna Mungu. Sisi wana Simba tuna Mungu. Hatupotezi ubingwa, tutapoteza mechi, ila ubingwa uko pale pale. Na kwenye hatua za makundi klabu bingwa tutarudi kwa sababu tumerudi shirikisho, tushamjua mpinzani wetu, wachezaji wetu wanajipanga, uongozi wetu wanajipanga. Sisi tuna Mungu.
Mchezo uliuangalia dakika 45 za mwanzo, unahisi kulikuwa kuna mapungufu gani kwenye timu?
Sidhani kama leo kulikuwa kuna mapungufu, na kama mapungufu yalikuwepo basi ni kwenye hali ya mchezo. Watu wanasema hakuna kitu ambacho kimekamilika. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. So kwa leo nimeona jinsi gani wachezaji wetu nao yale matokeo ambayo tumepata hawakupendezwa nayo. Wamejituma kwa hali na mali. Japokuwa timu ambazo mara nyingi tunacheza nazo huwa zinapokea maagizo. Sisi tunashukuru maagizo yao huwaga tunasikia, lakini wajue mabingwa wa nchi hii watapoteza mechi, hawapotezi ubingwa, kwa sababu sisi tuna Mungu. Alafu mpira siku zote unachezwa hadharani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza sana wachezaji wetu. Tunaamini kadri ya siku zinavyozidi kwenda Simba atarudi kwenye ule utawala wake. Waache watufagilie nafasi yetu ya namba 1. Mimi najua wao wameshatamka kabisa mpinzani wao atakuwa ni Azam. Tunashukuru Mungu kwa sababu sisi sio level zao na hatufanani nao. Sisi sio level zao na hatufanani nao. Ni bora wamejitaja na kujichagua kwamba wapinzani wao sasa hivi ni Azam. Ila wana Msimbazi sisi hatushindani na Azam. Sisi wapinzani wetu sio Azam, wapinzani wetu Ahal, wapinzani wetu matimu makubwa makubwa ambao sisi tunashiriki nao klabu bingwa. Tumetoka kwenye hatua za hao, lakini tayari tumeingia kwenye shirikisho ambao pia tuna nafasi. So wachezaji wetu tunawaomba, tunamiamini sana, tunawapenda sana, na ndio maana mara zote sisi tunakuja kuwashabikia. Kila sekta ichukue majukumu yao, uongozi uchukue majukumu yao, wachezaji wachukue majukumu yao. Sisi mashabiki jukumu letu ni kuhakikisha kila inapocheza Simba tunakuja uwanja wa Taifa. Tunashukuru mashabiki wengi walivunjika moyo kwa mechi iliyopita, lakini wajue hii ni timu yao. Wakiisusa hawamsusi Try Again, wakiisusa hawamsusi Barbara, hawamsusi Mo Dewji, hawamsusi Magoli, hawamsusi mtu yoyote ndani ya Simba. Mashabiki ndio wenye timu. Kama tunaweza kuumia na timu yetu au kama tunaweza kufurahi na timu yetu, kwa nini tusikubali maumivu na timu yetu? Hii Simba ni ya kwetu. Tunaposema Simba ni nguvu moja, tusishabikie tu kwenye furaha, hata kwenye huzuni ndio wakati wa kuonyesha ukakamavu wa timu yetu. Tuje tuisapoti. Leo tumekuja, nashukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wamejitokeza. Tayari tumepata ushindi pointi 3, tuna alama 7. Jumapili tuna mchezo na Coast. Wana Msimbazi, target yetu kubwa wana Msimbazi, lengo letu kubwa kama mashabiki na viongozi ni kuhakikisha sisi mashabiki tunakuja uwanjani. Leo naamini mashabiki wengi wa Simba watazungumza sana, lakini juzi walitukana. Kuanza kuwatukana wachezaji na viongozi haisaidii.
Unahisi ni kwa nini walitukana?
Mimi naona ni jazba kwa sababu tumepoteza. Hata mimi nilikuwa kwenye hali mbaya, hata mimi niliumia, lakini sio kila mtu anaumia kama
Nini kilikuumiza K?
matokeo ambayo yametokea, lakini pia ni matokeo yametokea kwenye mechi gani. Mechi ile ilikuwa ni muhimu, na naamini hata wachezaji wenyewe walifikiri tumepotezaje.
Darosa alikuwa na kosa gani?
Hapana, sidhani kama kocha anakosa, na sidhani kama kocha ameondolewa kwa sababu ya kufungwa, kwa sababu Darosa hajafungwa mechi hii peke yake. Mechi kibao amefungwa. Naamini kuna vitu ambavyo vimetokea ambavyo viko nje ya uwezo wa uongozi na uwezo wake, ndio maana Darosa alivyoondoka hakuondoka tu, ameaga na ameshukuru na amesema atakuwa mshabiki mkubwa wa Simba Sports Club.
Niliongea na mashabiki wa Simba wakaonyesha kuumizwa sana na kuondoka kwa kocha wa viungo. Hii vipi wewe kiupande wako ukiwa kama ni mhamasishaji ulizisikia, na kama umezisikia umezipokeaje?
Mimi kama shabiki, mhamasishaji wapi bwana na wewe? Mimi kama shabiki wa Simba Sports Club.
Kumbe sio mhamasishaji?
Mziwanda ni shabiki. Mziwanda ni shabiki na nalizungumza ili watu waelewe. K Mziwanda ni shabiki wa Simba. Mwana Msimbazi yoyote anaweza akawa mhamasishaji. Kuhamasisha sio mpaka mtu akuambie. Wewe mwenyewe love na timu yako, mimi na mahaba na timu yangu. Kwa hiyo sio mpaka mtu anishtue eti wewe fanya hivi, no. Ninachokifanya nakifanya kutoka kwenye bottom of my heart, kwenye moyo wangu ndani kabisa, kwenye moyo. So ni mhamasishaji kwa sababu ya kila siku waga naongea watu waje uwanjani, na mwana Msimbazi wote anaweza kulifanya mimi ambalo nalifanya. Naliweka ili kwamba K Mziwanda sio mhamasishaji kwa sababu klabu haijatoa statement maalum, taarifa kwamba sasa tunahitaji wahamasishaji. Umenielewa? Ila siku lililotokea ni kwenye hali ya kuleta hamasa pia kwa watu, lakini Mziwanda bado ni shabiki wa Simba, lakini shabiki mwenye hamasa zake na mwenye kuhamasisha watu waje uwanjani.
Mtakuwa mmemwelewa K hapa. Kwa maana hiyo kumbe siku zile tuliambiwa kwamba ni mhamasishaji wewe pamoja na Mwijaku, lakini leo umeeleweka wazi kwamba ni mhamasishaji wa Simba Sports Club kwa sababu unaipenda Simba na mara nyingi umekuwa ukizungumzia Simba. Lakini sasa ile mikataba rasmi kwamba wewe ni mhamasishaji haipo.
Mimi bado sina mkataba na Simba Sports Club. Nafanya kwa mapenzi, napenda na nitafanya zaidi ya kufanya pale ambapo Mziwanda anatakiwa kuzungumza kuhusiana na timu yake, nitazungumza. Sio kwa sababu na mkataba na Simba ama nini. Nimeanza kuongea hata sijui na kiongozi yoyote wa Simba Sports Club. Nimeanza kuongea hata sijui kama kuna siku nitaenda kukaa mbele ya space ya press ya Simba. So ninachokifanya Mziwanda ni moyo wangu unataka kufanya. Yaani kuna wakati moyo, yani hata mimi sitaki kuongea, lakini moyo unaniambia Mziwanda zungumza, sema. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ni shabiki wa Simba, shabiki ambaye yuko radhi kwa chochote kutoa hamasa kwa timu yake, sio kwa mikataba, kwa moyo wake. Hakuna kitu kizuri kufanya kitu kutoka kwenye moyo.
Ikitokea mkataba
It's okay. Ikitokea mkataba ni sawa, ni sawa. Mimi natamani kuendelea kujifunza zaidi kwa sababu Mziwanda bado ni mdogo, mchanga wa kimawazo pia na kifikra. Simba ni dude likubwa, li timu ambalo lina mambo mengi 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 mengi, na ndio maana Simba ikipoteza mchezo ni habari kubwa sana. Lakini itapoteza timu nyingine kama kijatokea kitu, huo ndio ukubwa. Ukiona unasemwa jua una kitu. Watu wanasema mtu ni matunda ndio unapigwa mawe. Simba imepoteza juzi, habari imekuwa kubwa. Wapoteza wengine alafu utaona kama kuna habari itatokea.
K, leo nikisema kwamba utoe nahau moja au methali moja kwa Simba, ungetoa methali gani au nahau gani?
Simba atapoteza mechi, apoteze ubingwa. Simba atapoteza mechi, apoteze ubingwa. Afu Simba sio kuku. Simba ni Simba. Tunarudi kwenye utawala wetu. Tunarudi kwenye utawala wetu. Wana Msimbazi, tuje uwanjani kuisapoti timu yetu. Simba ni ya kwetu. Tuwape moyo viongozi, tuwape moyo wachezaji. Simba atapoteza mechi, sio ubingwa. Wapeni taarifa.